Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi? Naamini umzima na uko vyema kabisa, na nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho yawezekana ni kiko tofauti kidogo, lakini kikubwa ni kwamba dini zimeanza muda mrefu sana. Dini zilikuwepo hata kabla haujazaliwa wewe unatazama hii video, lakini kuna dini nyingi sana hapa duniani, lakini dini ambayo nataka tubezi nayo, tubezi kwenye swala la Ukristo. Lakini dini zilivyo nyingi duniani, mtazamaji unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hapa Tanzania tu kuna dini nyingi mno. Kuna Hindus, kuna Buddhas, kuna Wakristo, Waislamu, na kuna dini nyingi sana ambazo zingine hujawahi kuzijua, na lakini zipo zinafanya kazi na zipo hapa hapa Tanzania, na zingine zipo Kenya, na zingine ziko wapi, ziko tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi nataka tuzungumze au nikuelekeze na nikujuze wachungaji ambao wako wana nguvu kubwa sana Tanzania na wanafanya vizuri sana, na makanisa yao ni makubwa na washirika wake wanakuwa wanawaamini sana sana wachungaji wao, wengine wanaita watumishi wao, wengine wanaita baba zao, wanasema baba wa kiroho, wanaitwa katika majina mengi sana tofauti na wewe au mimi ninavyojua mtazamaji. Lakini kikubwa nataka nikujuze kuhusiana na wachungaji ambao nimekuandalia leo. Ni wachungaji 10 ambao kidogo ni tishio Tanzania. Wakienda kufanya mikutano yao watu wanajaa. Kwanza tu mbali na mikutano, lakini kanisani tu kunakuwa na washirika wengi mno kiasi kwamba iko tofauti na wachungaji wengine ambao umewajua wewe au umewazoea wewe. Iko tofauti kabisa na wachungaji wengine wa dini zingine ambao hawana mikutano mingi au kufanya semina au kufanya vitu vingine tofauti na hawa wachungaji. Kuna wachungaji kwa mfano nikazungumzia wachungaji wa Lutheran, hawanaga nguvu kubwa sana kama wanapokuwa na wachungaji wengine wanaolala na kuamka na jifungulia kanisa lake na kujiita labda askofu na kujiita labda nabii na kujiita mtume. Wapo wanaojiita namna hiyo. Kuna mwingine anakuambia mimi ni mtume, nabii na askofu vile vile. Sasa iko tofauti na tofauti kabisa na makanisa mengine. Kwa mfano ukisema makanisa ya kanisa la Anglikana wana askofu wao ambao anachaguliwa kabisa na watu, kwa sababu ili uwe askofu lazima kuwe na watu ambao wanakusimamisha kwamba wewe ndo askofu na kuna wengine. Kwa hiyo iko hivyo mtazamaji, kuna makanisa mengi mengi sana, na hasa haya makanisa ambayo naenda kuyazungumzia hapa ni makanisa ya watu binafsi, sio ni ministry labda ni organization kama zilivyo zingine. Nikisema hivyo, kwa mfano Lutheran ni kanisa kubwa liko duniani kote. Baptist ni kanisa kubwa liko duniani kote. Roman Catholic ni kanisa kubwa liko duniani kote, lakini hawa makanisa yao wanayafungua na wanakuwa na matawi yao binafsi kabisa, na sijajua anapofariki yeye inakuwaje kwamba mchungaji anakuwa ni upi. Lakini kwanza kikubwa ni kujuze na wachungaji ambao ni hatari kabisa na wanafanya vyema na wana washirika wengi mno. Wa kwanza kabisa ambaye anaaminiwa na washirika wake na ni askofu ambaye yuko vizuri tu na anahubiri maneno ya Mungu, lakini wakati mwingine anakuwa anajichanganya na vitu vingine, anaongelea mambo ya siasa, mambo ya Freemason na vitu vingine kama hivyo. Si mwingine bali ni Gwajima, Askofu Josephat Gwajima ambaye kanisa lake lipo maeneo ya Ubungo. Kwa hiyo huyu mchungaji ukija Dar es Salaam au kama upo Dar es Salaam au kama uko mikoani, usipomsikia au kumjua Josephat Gwajima, basi wewe sio mfuatiliaji wa wachungaji vizuri hapa kwa hapa Tanzania. Lakini huyu mchungaji anakuwa ana waumini wengi mno, na hao waumini wake wanamheshimu, wanamkubali na wanamtii na wanamsikiliza vya kutosha, kwa sababu hata iwe vipi, itokee jambo gani, hawawezi kufanya lolote na kumgeukia au kumsema vibaya na kumtukana au kukimbia kanisa. Hicho kitu kwake mchungaji hakipo, kwa sababu ilitokea hata skendo ambayo alikuwa ameipata kwa kipindi hiki cha jirani, lakini bado waumini wake walisema sio yeye, yeye sio yeye, kwa sababu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Hii yote ni kuwa na imani na mtumishi wao, mchungaji wao, baba yao, vyote hao wanaweza wanaita hayo majina. Kwa hiyo huyu mchungaji ni mchungaji mwenye nguvu, mwenye heshima kubwa kwa hapa Tanzania na anajulikana sana, anafanya vizuri sana. Yote katika yote, shikilia imani yako na kuamini wewe ndipo pako sahihi, basi endelea na hapo na sikwambia achana na hapo. Lakini mchungaji mwingine ambaye ana nguvu kabisa na yeye ana jina lake kubwa kabisa ambalo anajiita mzee wa upako. Hii yote ni majina ya kujiwekea wao wenyewe, kwamba wanapofanya ibada zao wanakuwa na majina yao mengine au la, vitu kama hivyo. Lakini huyu anajulikana kwa jina la Anthony Lusekelo, hilo ndio jina lake halisi, lakini anajiita mzee wa upako. Lakini na yeye katika shughuli zake anaheshimika na kubarika sana na washirika wake, japokuwa zilitoka skendo kwamba huyu mchungaji labda ni mlevi, anakunywa sana pombe, lakini bado washirika wake wanamsikiliza, wanamheshimu na wako pamoja na yeye mwanzo na mpaka sasa hivi bado ana washirika wengi sana katika kanisa lake. Na kuna mchungaji mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Askofu Kakobe, na huyu mchungaji kanisa lake liko pale maeneo ya Mwenge, na yeye ni mchungaji anaheshimika sana, anakubalika sana, ana washirika wengi mno, na toka ameanza ni muda mrefu sasa hivi. Kwa hiyo hawa ni wachungaji wote ambao wanaheshima kubwa, wanaheshimika na ni tishio kwa hapa Tanzania, kiasi kwamba akisema akafanye mkutano wa nje anajaza washirika au waumini wengi sana kutokana na kazi ambayo anaifanya kubwa, anaombea watu wanapona na vitu vingi vya namna hiyo. Na anaweza nikasema kwa sababu watu wengine wanaenda wakiwa na imani ya kupona eneo fulani, basi wakifika pale wanapona kweli, basi wanaamini kwamba huyu mtu wa Mungu anafanya vizuri. Na kuna mchungaji mwingine anajulikana kama Bulldozer, ni Mwamposa Bulldozer, na yule mchungaji na yeye ana nguvu sana na amekuja si muda mrefu sana, amejulikana ni muda mfupi tu ghafla, lakini anafanya kazi vizuri na watu wakienda katika kanisa lake wanakuwa na shuhuda tofauti tofauti wakidai kwamba wanapona na wanapata kila ambacho wanakihitaji kupitia mchungaji huyo Mwamposa aka Bulldozer, na anafanya vyema kabisa na kanisa lake linakuwa linahamishwa hamishwa. Alikuwepo Sinza, Kamia, Mwenge, na sasa hivi ameenda maeneo ya Kawe kama sikosei, ndiko anakofanyia ibada zake, na waumini wake bado wanamfuata kwa sababu ana gari yake ambalo anapitisha washirika wanaotoka kunaenda kwenye ibada zake, wanaenda katika vituo, anapeleka katika sehemu za vituo tofauti tofauti, na gari lake linakuwa linazunguka. Mtazamaji, hiyo yote ni kwa sababu tu ya kuwa na imani na mtumishi wao, imani na baba yao, imani na mchungaji wao, askofu, nabii, mtume, yote ni majina ambayo wanaweza wanaita wao. Lakini mimi ninavyojua mtume ni mtume, anafungua kanisa na likishakuwa kanisa anaondoka zake, anawachia wachungaji. Mchungaji ndiye anayechunga watu wengine, lakini yeye mtu mmoja ni mchungaji, mtume, nabii, askofu, yote anafanya yeye mwenyewe. Anaweza kawa askofu lakini ni mchungaji, askofu au nabii, ya vitu kama hivyo mtazamaji. Lakini yote katika yote wanafanya vizuri sana. Na kuna mchungaji mwingine ambaye anajulikana kwa Geo Davi. Huyu mchungaji yeye kanisa lake liko Arusha, na kama unamfahamu Nisha ambaye ni director wa video, amefanya video nyingi tu hapa Tanzania za wasanii wa Bongo Flava. Baba huyo ndo baba yake Nisha. Kwa hiyo baba yake Nisha anajulikana kwa jina la Geo Davi. Kwa hiyo huyu mchungaji naye ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu anajaza sana katika kanisa lake, ana washirika wengi mno, wengi wengi sana. Kwa hiyo mtazamaji, hivi vitu na ni wachungaji ambao wanafanya vyema kabisa. Na kuna mchungaji mwingine anajulikana kwa jina la Lwakatale. Huyu anajiita naye ni askofu, lakini ikumbukwe tu naye ana historia kubwa tu huko chini, lakini mpaka anajiita askofu anajua mwenyewe. Kanisa lake liko maeneo ya Mikocheni B. Ni Mama Lwakatale, Gertrude Lwakatale, ambaye kanisa lake na mwenyewe ana kanisa kubwa na ana washirika wengi, na yeye akifanya mikutano yake anafanya mikutano mikubwa, lakini akiombea watu wanapata mahitaji yao kupitia yeye mchungaji wao Gertrude Lwakatale. Na ikumbukwe tu kwamba kuna mchungaji mwingine, hawa wachungaji hao wengine ni wapya kabisa. Kuna mchungaji mwingine anajulikana kwa jina la Suguye, Nicholas Suguye. Huyu mchungaji kanisa lake nahisi itakuwa kanisa lake liko maeneo ya Gongo la Mboto, na yeye ana washirika wengi na anaombea watu, na kupitia channel yake ya TV yake ambayo inajulikana kwa jina la WRM, naye anafanya vizuri kwa sababu anajaza washirika, watu ni wengi wanaohudhuria katika ibada zake. Hii yote ni kujenga imani kwa mchungaji wao, baba yao, askofu wao. Kwa hiyo hawa wachungaji ni wachungaji wenye nguvu sana kwa hapa Tanzania. Na kuna mchungaji mwingine ambaye na yeye anafanya vizuri tu na ni mgeni. Kuna mchungaji anaitwa Miti Mingi, Peter Miti Mingi. Huyu mchungaji yeye mafundisho yake yamebezi sana kwenye swala la ndoa, na wachungaji wanatofautiana katika vipaji, kwamba huyu mtu anaweza kawa ni mtu wa kufundisha neno la Mungu, anakunyosha na kuonyesha njia sahihi ya kimungu, lakini kuna mwingine anakufundisha maisha ya kidunia, kwamba unatakiwa uishi vipi katika kufanikiwa katika maisha yako ya kawaida ya kimwili, lakini pia hata kiroho. Na huyu mchungaji anafundisha sana swala la mahusiano, na amebezi sana kwenye mahusiano, ndio shughuli yake kubwa ambayo anaifanya. Na ukiangalia kanisa lake amejaza sana wanawake, wanawake ni wengi sana katika kanisa lake, nahisi kwa sababu anakuwa wanapenda mafunzo yake, mimi sijui, lakini ni mchungaji naye anafanya vizuri. Kuna mchungaji mwingine anajulikana kwa jina la Robati. Robati kanisa lake halipo maeneo ya liko, nahisi liko mbali na mji, kama sio Tabora, nahisi ni sehemu ya maeneo ya huko huko juu juu huko, lakini na yeye ni mchungaji anafundisha, anahubiri, anajaza watu wengi, watu wanashuhudia, wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumshuhudia huyo mchungaji kwamba anafanya vyema na anaponya watu, akihubiri, akisimama katika ibada zake watu wanapona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinafanya watu wengi waende katika kanisa lake kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za kiroho na kupona hata katika maradhi yao na kupata mahitaji yao. Mtazamaji, na kama kuna mchungaji mwingine ambao unahisi na yeye ni hatari, ni moto kote mbali, basi unaweza ukatuambia katika maoni yako, katika ukurasa wa maoni kwamba ni mchungaji yupi, tumjue na sisi, ushare na sisi katika hivi vitu, kwa sababu swala la imani ni la mtu binafsi na hawezi kulazimisha kwamba aende sehemu gani. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako. Ulikuwa na mimi Msadati, na nikukumbushe kusubscribe kupitia channel yako Siri za Bongo, kwa sababu vitu vingi vinakuja na vipo vilivyotengenezwa. Basi tazama hata video zingine ambazo zimewekwa huko nyuma, ili tuendelee kuwa katika familia yetu hii ya Siri za Bongo. Asante, nikuage, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.